Nataka mtu amekomaa akili na mtu mwenye anajua maisha ni nini, hata kama amepitia shida, ajue maisha iko hivi iko hivi, akunywi pombe. Nataka nikae na yeye, hata kama ako na watoto, mi niko tayari. Nachapa hustle hapa na hapa hapa. Pia yeye anataka mwenye ana hustle ili tuunganishe hizi vichwa pamoja, tujenge taifa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ann.
Ann, umetoka wapi?
Mi naishi Huruma.
Nyumbani ushagoni wapi?
Nyumbani ni Busia, Msamia.
Wewe ni Msamia? Uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 29.
Uko na 29 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys maze, kaida yetu maze tunasemanga wasa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na a beautiful lady maze, alinibox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, kamua chape na yeye show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ann.
Unaitwa Ann. Ann, umetoka wapi?
Mi naishi Huruma.
Wewe ni msee wa Huruma? Nyumbani ushagoni wapi?
Kwetu nyumbani ni Busia, Msamia.
Wewe ni Msamia?
Mimi ni Msamia.
Wow, salamia hata nyumbani. Wacha leo tusikie Kisamia bana. Salamia hata nyumbani na lugha ya nyumbani.
Vishere abandu ba mudala, ese ndi omulamu muruo mutie.
Oh, Kisamia inaendanga kama Kiluya?
Ya, ni Waluya.
Oh, ni Waluya. Kumbe ni Waluya huko nyumbani, si ndio?
Ndio.
Ehe. So Ann, uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 29.
Uko na 29 years. Do you have maybe a kid?
Yes, I have watoi.
Uko na watoi wangapi?
Watatu.
Uko na watoto watatu. Vijana, wasichana?
Vijana wawili na msichana mmoja.
Oh, vijana wawili na msichana mmoja. Haya, unakaa nao hapa Nairobi ama wako ushago?
Nakaa nao kuzuia vitu zingine za kuzunguka huku na huku na vijana juu unajua ukiishi na watoi lazima uwashughulikie, uwafanyie kila kitu inastahili.
Oh, unakaa hapa Nairobi nao. First born ako na miaka ngapi?
10 years.
Ako na 10 years. Kijana?
Kijana.
Kumbe uko na full security juu 10 years mtu hawezi leta mchezo kwa mama, si ndio?
Yeah.
So Ann, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox?
Yeah, nilikuinbox, nataka msee mwenye ako serious, mwenye amekomaa, hakunywi pombe, yani pia anajielewa, anajua maisha ni nini. Nataka nikae na yeye, hata kama ako na watoto, mi niko tayari. Nachapa hustle hapa na hapa hapa. Pia yeye anataka mwenye ana hustle ili tuunganishe hizi vichwa pamoja, tujenge taifa.
Ehe. So uko single unataka mtu?
Nataka mtu kabisa.
Ehe. Umekuwa single maybe for how long?
After kamzae kamenitupa kwa muda wa 4 years, sahii niko hivyo na nataka mtu at least mwenye tunaweza bustiana hapa na pale.
Ehe, so unasema 4 years after umeachana na mzee.
Yeah.
Ehe, anashughulikianga watoto ama?
Ah, yeye alinitupa akapata mama mwenye anamshughulikia kila kitu. Ah, mama mwenye ako na do, ananishinda do kama ananishinda do mimi. Sasa shughulikiangi mimi mwenyewe ndio nashughulikia pale mali nashindwa. Hivyo hivyo wazazi pia naingilia pale na mkono yao.
Oh, so unang'ang'ana na pia wazazi wanakusupport.
Wananisupport kiasi.
Ehe. Huruma unafanyanga nini?
Huruma ni kuishi naishi but kazi nachapa tao. Na nimeandikwa na kampuni.
Oh, unachapa kazi tao.
Yeah.
Ehe. Sasa fanya hivi Ann, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata jamaa mwingine as repeat the same same mistake.
Ah, kitu yenye nataka mzae mwenye yani anajielewa, hakunywi pombe, kitu ya kwanza. Huyu naye alipata tu mama mwenye anamconfuse na pesa na akachomoka akaenda na hivyo mpaka wale hajaionekana. Alichomoka tu na akaenda akakuwa confused na mapenzi mpaka leo sijaimuona. Akaniblock, iko hivyo tu.
So unasema alipata kishuga mami ama mama ako na pesa zini kishuga mami ama?
Niki mama kiko na watoto na kiko na pesa sasa akaamua tu aondoka aenda alelewe hivyo hivyo.
Akaamua aenda alelewe. Guys, ni kumoto subscribe. Eh? Unasema haya, mlikuwa mmekaa kwa ndoa miaka ngapi?
Tumekaa kwa ndoa almost 7 years.
7 years.
Yeah.
Aliamua 7 years aachane na wewe, aache watoto aende kwa mama. Yaani sasa yeye aliona badala alee watoto aende alewe.
Ah, yeye aliona mi sina kitu, kaona achomoke na aende na Mungu naye nani akanipea mkono mwingine pia mi ni mtu mwenye najiamini, niko na kila kitu naweza tafuta. Na nikatafuta, Mungu akanisaidia na kazi saizi najiprovidea, siprovidiwi na mtu yeyote. Hivyo.
Oh, so saizi unachapa kazi na pia watoto wako sawa.
Wako sawa kabisa.
Sasa fanya hivi Ann, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka jamaa anakaa aje.
Nataka jamaa mwenye anajiheshimu kitu ya kwanza na mwenye anamwogopa Mungu kabisa. Sitaki mtu mlevi na ninasisitiza mlevi sitaki. Nataka mtu amekomaa akili na mtu mwenye anajua maisha ni nini, hata kama amepitia shida ajue maisha iko hivi iko hivi. Sitaki mtu mwenye akiingia tukipatana naye anaanza tu wasichana wasichana huku na huku tupana kukimbizana na turembo turembo. A concentrate kwa ndoa na tulee watoto hata kama ako nao, hata kama hana, yule atanitamani, atasikia mimi namtosha. Ni sawa, tutasonga mbele, tuendeleze taifa. Hata yule mwenye alinikataa atakuja kunitamani kwa kamera mahali, hata kwa media mahali kama nishasonga mbele.
Ehe. So unasema unataka ule mtu mwenye halewi, mtu mwenye anatambua Mungu na hata kama ako na watoto mtalea pamoja.
Ndio.
Ehe. Guys maze, kama uko hapo nje unasikia venye Ann anasema unataka ni connect na Ann, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Ann ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Any last word, akuwe mature enough, asikuwe mtoto. Kuanzia 27 years kushuka chini. Hapana, hata kama ni 29 and above na asifikishe 50, 40 mwisho.
Ehe, utaki wa baba wa 50s.
Ah, 50 hapana.
Ehe, haya fanya hivi, baby dada alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Nobeta Zobe Odebero.
Odebero.
Yako, Odebero.
Ehe, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, anza na Odebero, amwambie kitu.
Ya Odebero, mahali uliko utakuja kunitamani kama nishasonga mbele na utaniona kama nimewed. Endelea tu na huyo mama, mimi sina ubaya. Mimi natafuta maisha na nitasonga mbele vizuri. I hope nitapata mtu atanielewa na tutaishi naye vizuri sana.
Ehe, habari ndio hiyo Odebero. Na hiyo Odebero ni mtu wa wapi? Ni jina ya wapi hiyo?
Ah, anatoka Busia kule pia, yeye ni wa Msamia kule Busia.
Oh, ni Msamia huko Busia. Habari ndio hiyo Odebero. Ann atapata mtu na utakuja kumtamani hapo mbele, akae mbali, si ndio?
Ndio, akae mbali kabisa. Asisongee hata asinusie kidogo. Yeah.
Ehe. Guys maze, it has been good. Kama uko hapo nje, nimepeana namba, unataka ni connect na Ann, inbox tekete teke teke. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.